Na vikao vya seneti vimeingia siku ya pili katika kaunti ya Turkana, ambapo hii leo maseneta wanaendeleza kikao cha alasiri kwenye majengo ya bunge la kaunti ya Turkana, kikao ambacho kinaendelea kwa sasa. Hata hivyo, maseneta wameelezea kutoridhishwa na jinsi kaunti ya Turkana imetumia fedha zilizopewa serikali ya kaunti hiyo. Kutupa mengi zaidi, tutaungana na mwanahabari Daniel Kariuki akiwa eneo la Turkana, na ikiwa ni siku ya pili ya vikao vya seneti ambavyo vinaendelea. Kuna yepi?
Asante sana. Umesema kweli kwamba tuko katika kaunti ya Turkana. Vikao vya seneti vinafanyika hapa. Ilianza hapo jana ambapo kamati tofauti tofauti ziliweza kuwa na vikao na kukutana na wadau kwenye sekta mbalimbali. Siku ya leo pia kamati hizi zimekuwa na vikao, na leo pia ndio siku ya kwanza ambapo seneti watakuwa na vikao ndani ya bunge la seneti ama bunge la kaunti hii ya Turkana na kufanya vikao vyao kwa mara ya kwanza hapa katika kaunti hii ya Turkana, kikao kitakachoendeshwa na spika wa bunge la seneti Amason Kingi. Lakini kwa sasa nataka tuzungumzie hali na jinsi ambavyo kaunti hii ya Turkana ilivyo na yale ambayo seneta wameweza kupata hapa na kuhusiana vile vile na vikao hivi vya seneti wiki hii na wanachonuia kufanya. Ningependa kuzungumza na Seneta Faki kutoka katika kaunti ya Mombasa aweze kutueleza labda yale ambayo ameweza kuyapata hapa. Je, kaunti hii imeweza kujipanga kivipi na kuna hitilafu yoyote ambayo labda ameweza kupata ama masaibu wananchi wanaweza kuyapitia ambayo labda kama seneti mtaweza kuyaangazia vipi? Asante sana kwa kujiunga na KTN News. Labda unaweza kutueleza haya ambayo tumeweza kugusia.
Okay, assalamu alaikum na asante kwa kunipa fursa hii. Leo ni siku ya pili katika Senate Mashinani katika kaunti ya Turkana. Hii Senate Mashinani tulianza kule Eldoret, tukaenda Kitui na sasa kikao cha leo hapa cha wiki hii hapa Turkana ni kikao cha tatu ambacho kimefanyika nje ya bunge la Senate. Na yale ambayo tunafanya kule Nairobi ndio yale ambayo tunafanya hapa. Kwa hivyo jana tuliweza kupata fursa ya kamati zetu mbalimbali kutembelea miradi ambayo imefanywa na kaunti na miradi pia ya serikali kuu, kwa sababu kama kamati ya energy jana walizuru katika ile wind power na kuangalia mambo yanavyoendelea kule, na sababu kama ni kwa vile ni bunge la tuko bunge la kitaifa Senate, jambo lolote ambalo linahusu serikali sisi tuna jukumu la kuliangalia. Kwa mfano majuzi tulipopata ile nationwide blackout, tuliambiwa kwamba makosa yalitokea hapa Turkana. Kwa hivyo kamati ile husika pia imepita hapa Turkana kuangalia swala hilo, kama je, ni kweli yale matatizo yalianza hapa ama la. Ushaona. Jambo lingine ambalo tunaangalia ni miradi ama zile pesa ambazo zimeletwa hapa Turkana kwa muda wa miaka 10 ya ugatuzi zimeweza kufanya kazi. Tumeona kwamba mambo ya maji bado ni donda sugu, japokuwa tuna Turkwel River inapita hapa katikati ya mji wa Turkana, lakini bado mambo ya matatizo ya maji ni makubwa sana, na tuliambiwa kwamba hapa Turkana kuna Lake Turkana ambayo haiko mbali na hapa. Tunayo pia River Turkwel ambayo pia inapita hapa mjini. Vile vile pia kuna underground water nyingi sana ambayo inaweza kusupply nchi nzima ya Kenya, lakini bado mali ghafi hii ama resource hii hatujaweza kuipata ikasaidia watu wa Turkana. Vile vile pia katika vikao vyetu vya wiki hii tutazungumzia masuala ya ile inaitwa revenue raising measures, na hapa Turkana tuangalie ni mambo gani ambayo yanaweza kusaidia kuipatia fedha kaunti ya Turkana ili waweze kujikimu kifedha kama kaunti. Unajua kwa mara nyingi kaunti zetu zinategemea ruzuku zinazotoka katika national government. Lakini tunaona sasa kwamba national government pia imekabwa. Tunabidi kulipa madeni zaidi, na kila tukilipa madeni zaidi zile ruzuku ambazo zinakuja kwa kaunti zetu vile vile pia zinapungua. Kwa
Labda naweza kukuuliza seneta, umeweza kutaja kwamba kaunti iweze kuwa na fedha zaidi, na nimekuwa nikizungumza na baadhi ya maseneta ambao wanasema kwamba baada ya kutembelea kaunti hii ya Turkana wanahisi kana kwamba kuna ama kaunti hii inapokea fedha sana, lakini hazionekani kama zinatumika inavyofaa. Wengine wasema kwamba zinafujwa. Je, kwa hilo utasemaje ikiwa watazidi kupokea fedha na hawatumii wanazopewa vyema?
shida moja ni kwamba hatujakuwa na usimamizi thabiti wa pesa hizi. Ushaona, kwa sababu hata bunge la kaunti ya Turkana likisema kwamba hapa pesa zimetumika vibaya, polisi hawezi kuja wakamchukua yule mtu ametumia hiyo pesa. Lazima iende kwa EACC, EACC wapeleke faili kwa DPP, na yote hiyo inaitwa bureaucracy.
Inasaidia wale ambao wanapora fedha za serikali kuweza kujificha ama kuficha fedha hizo zisiweze kupatikana kwa haraka. Kwa hivyo sisi kama Senate, sisi wabunge wa kaunti ya Senate wanaweza kutangaza kwamba pesa hazikutumika kisawasawa hapa, lakini wenye mamlaka kamili ya uchunguzi ni DCI, EACC, wapeleke faili kwa DPP ili DPP aweze kufanya prosecution. Kwa hivyo kupatikana fedha nyingi ni jambo zuri pia, ushaona, lakini lazima pia katika mambo ya usimamizi kuwe na usimamizi wa kisawasawa, ushaona, kwa sababu ikiwa DPP atalegeza kamba, EACC walegeze kamba, hata tukipiga kelele namna gani, sisi hatutaweza kufanya prosecution. Mambo ya prosecution sio ya bunge. Bunge ni kusema tu kwamba pesa zimeibiwa hapa, kwa hivyo kafanyeni uchunguzi hapa, ushaona.
Na kwa hivyo una imani kwamba vikao hivi vya seneti baada ya Ijumaa watakuwa basi mmeweza ile kwa kimombo tunasema kuachieve ama kuweza kuhakikisha kwamba yale mliyopania yameweza kuafikiwa?
Tutakuwa tumeweza kufikia Ijumaa tutaweza kusema yale ambayo tumepania kufanya yameweza kufanya. Baadhi ya mswada ambao tutakaozungumzia pia ni mswada wa Equalization Fund. Unajua Equalization Fund kwa muda wa miaka 10 sasa pesa hizi hazijaweza kutumika katika vile ambavyo zinatakana kutumika. Na mwaka juzi ndio mara ya kwanza tuliweza kuja na zile kanuni ama regulations za kuweza kutumia hizi fedha. Lakini bado lazima tuwe na mswada wa kuweza kuiruhusu serikali kutoa sasa pesa za Equalization Fund na kuzipeleka katika yale mashirika ama na kaunti zinazohusika ziweze kupata kutumia hizi pesa. Kwa hivyo huo mswada huo pia tutaujadili hapa na ikiwezekana tuupitishe hapa ili fedha ziweze kwenda kwa kaunti zetu.
Asante sana Mheshimiwa Faki kwa kutupa haya yote ambayo mnapania kuyafanya. Bila shaka tutakuwa tukifuatilia fuatilia kuhakikisha kwamba tumeweza kuona yale ambayo mmesema yameweza kutimia. Asante sana. Asante. Huyo ni seneta kaunti ya Mombasa, Seneta Faki kwa kutuelezea haya ama amepata kutuelezea mengi kuhusiana na yale yanayopaniwa kufanywa na seneti hapa katika kaunti hii ya Turkana. Nakumbuka kwamba watakuwa hapa wiki hii hadi siku ya Ijumaa, vikao hivi vikifanyika hapa kila siku. Je, wenyeji watanufaika na vikao hivi na seneti itaafikia matakwa yao? Hayo ndio maswali ambayo tutakuwa tukiangazia, lakini kwa sasa nitakuwa nikirejesha studioni, nitakuwa nikizidi kukupa uhondo hapa katika kaunti ya Turkana kwenye taarifa zetu mbalimbali.
Na kwenye taarifa nyingine tutakuwa tunaangazia mojawapo ya masuala ambayo kamati ya seneti ama wabunge wa seneti waliokaa kwenye kaunti ya Turkana vilevile wanaliangazia.